Pamoja, tuko pamoja. Haleluya. Basi moja kwa moja tunakwenda kuingia kwenye mafundisho yetu. Haleluya. Tusimame tukapate kuangalia sasa maneno ya Mungu. Kuangalia sasa neno ya Mungu. Kitabu kile tutasoma kitabu kile cha Mwanzo, alafu tutasoma kitabu cha Amos na tutamaliza na kitabu cha Matendo ya Mitume. Mwanzo sura ya 11 mstari wa kwanza hadi wa 9, na kitabu cha Amos sura ya 3 mstari wa 7, na kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 3 mstari wa 22 na 23. Tutaanza na kitabu cha Mwanzo. Tunaomba wote tusimame ili tupate kusoma maneno ya Mungu. Unapokaa labda una shida, lakini kama huna neno lolote au labda umebeba mtoto hakuna shida. Lakini kama huna shida yoyote ya kusimama, basi unapaswa tu kusimama kwa heshima ya Mungu kama ilivyo kawaida yetu katika kanisa letu. Haleluya. Tunaliheshimu sana na kuliinua sana neno la Mungu, na ndilo pekee ambalo kwa hilo tunatembea na kwa hilo tunaishi. Ndio maana tunaposimama tunatoa heshima yetu kwa Mungu wetu katika maneno yake. Mstari wa kwanza hadi wa 9, tuanze kusoma kitabu cha Mwanzo sura ya 11. Nchi yote ilikuwa na lugha moja na usemi mmoja. Ikawa watu waliposafiri pande za mashariki, waliona nchi tambarare katika nchi ya Shinari, wakakaa huko. Wakaambiana, haya na tufanye matofali tukayachome moto. Walikuwa na matofali badala ya mawe na lami badala ya chokaa. Wakasema, haya na tujijengee mji na mnara na kilele chake kifike mbinguni, tujifanyie jina ili tusipate kutawanyika usoni pa nchi yote. Bwana akashuka ili auone mji na mnara waliokuwa wakiujenga wanadamu. Bwana akasema, tazama, watu hawa ni taifa moja na lugha yao ni moja, na haya ndiyo wanayoanza kuyafanya, wala sasa hawatazuiliwa neno wanalokusudia kulifanya. Haya, na tushuke huko tuwachafulie usemi wao, ili wasisikilizane maneno wao kwa wao. Basi Bwana akawatawanya kutoka huko waende usoni pa nchi yote, wakaacha kujenga ule mji. Kwa sababu hiyo jina lake likaitwa Babeli, maana hapo ndipo Bwana alipoichafua lugha ya dunia yote. Na kutoka huko Bwana akawatawanya waende usoni pa nchi yote. Haleluya. Tuko pamoja? Tuko pamoja. Haleluya. Haleluya. Tusome tena katika kitabu cha Amos sura ya 3 na mstari wa 7. Ukurasa wa Biblia ni 951. Sura ya 3 na mstari wa 7. Naamini tumefika. Wewe ambaye hujafika utakuja nyuma yetu. Hakika Bwana Mungu hatafanya neno lolote bila kuwafunulia watumishi wake manabii siri yake. Hakika Bwana Mungu hatafanya neno lolote bila kuwafunulia watumishi wake manabii siri yake. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 3 mstari wa 22 na mstari wa 23. Tumefika? Ambao hawajafika watakuja nyuma yetu. Kwa maana Musa kweli alisema ya kwamba Bwana Mungu wenu atawainulieni nabii katika ndugu zenu kama mimi, msikie yeye katika mambo yote atakayonena nanyi. Na itakuwa kwamba kila mtu asiyemsikiliza nabii huyo Ataangamizwa na kutengwa na watu wake. Mstari wa 23, na itakuwa ya kwamba kila mtu asiyemsikiliza nabii huyo ataangamizwa na kutengwa na watu wake. Bwana alibariki neno lake, naomba tukae. Haleluya, haleluya, haleluya. Tuko pamoja. Hapa ninazungumza nanyi siku ya leo ujumbe unaosema igundue siri ya mapatano. Haleluya. Igundue siri ya mapatano. Mungu akitaka kufanya neno lolote hutafuta mtu. Haleluya. Mungu akitaka kujenga kitu chochote, Mungu akitaka kufanya neno lolote, Mungu akitaka kuliponya taifa, haleluya, Mungu akitaka kuponya wanadamu, hakuna wakati mwingine ila Mungu kutumia watumishi wake. Haleluya. Tuko pamoja. Mungu hawezi kufanya neno lolote popote pasipo kwanza kabisa kuweka siri katika moyo wa mtumishi wake. Haleluya. Mpaka aweke siri, siri ya hicho kitu, siri ya hilo jambo kubwa Mungu analotaka kulifanya. Haleluya. Mungu hafanyaji vitu vidogo vidogo, Mungu anafanya mambo makubwa. Haleluya. Mungu hujenga ufalme, hajengi mtu binafsi. Haleluya. Tuko pamoja. Anajengaza ufalme na anaujenga ufalme wake. Mahali popote anapotaka kuinua ufalme wake utafuta mtu. Haleluya. Akikutana na huyo mtu anazungumza naye. Haleluya. Anaweka siri ya hiyo kazi moyoni mwake. Tuko pamoja. Anaweka siri ya hiyo kazi anayotaka kuifanya katika moyo wa mtumishi wake. Sasa nisikilize kwa makini. Ni juu ya mtu kupatana na yeye aliyepewa siri. Haleluya. Neno la kupatana si kupatana tu. Mapatano ya kibinadamu yanaweza yakaleta uharibifu wowote. Haleluya. Tunaona hapa jamaa walipatana, wanataka kupinga la Mungu, kwa sababu tunaona mapatano ya watu ambao wanataka kupinga la Mungu kwa sababu wanajenga mnara ambao ni kinyume cha Mungu. Haleluya. Tuko pamoja. Na hakuna kitu kingine Mungu alitaka kuondoa kati yao ili kwamba waache kujenga mnara wa upingaji. Alifanya kutawanya lugha zao. Haleluya. Akafanya kuwaondolea lugha ili wasielewane tena, kwa sababu mapatano katika kweli hujenga ufalme mkubwa sana wa Mungu. Haleluya. Tuko pamoja. Mapatano katika Mungu hujenga ufalme mkubwa wa Mungu, huleta uvuvio mkubwa wa Mungu, huleta baraka kubwa za Mungu, huleta uwezo mkubwa wa Mungu. Haleluya, haleluya. Mungu hafanyi mambo madogo. Mungu anafanya mambo makubwa. Haleluya, haleluya. Ndio maana Mungu akitaka kujenga ufalme wake utafuta mtu mmoja akaongea naye, haongei na watu wote. Haleluya.
Ndio maana hata ukipatana vibaya unaweza ukafanya kitu japo cha kishetani. Hawa walipatana vibaya wakajenga mnara wa kishetani. Ule mnara ulikuwa si wa kimungu. Haleluya. Na nimekuambia tu upate kuelewa siri iliyo katika nguvu ya mapatano. Haleluya. Kwa hiyo hata watu wakipatana vibaya wanaweza wakafanya maneno japo ya upinzani. Haleluya. Tuko pamoja. Lakini katika ufalme wa Mungu, ili kwamba upate kujengewa amani, upate kujengewa baraka, upate kujengewa uzima, lazima tena upatanishwe na yeye aliyepewa maono. Haleluya. Huyu aliyepewa maono ya hiyo kazi, yeye amepewa siri ya hiyo kazi. Haleluya. Amepewa siri juu ya uzima wa huyu, juu ya amani ya huyu, juu ya nyumba ya huyu, juu ya mji wa huyu, juu ya ndoa yake, juu ya baraka zake. Haleluya. Haleluya. Mungu hawezi kufanya neno lolote. Kwa hiyo ni juu yako, ni juu yako kupata kuelewa yale Mungu asemayo. Haleluya. Kama unataka baraka, unatakiwa kujiungamanisha tu. Haleluya. Baraka za Mungu zitakuja pale tu utakapopatana na mbeba maono. Haleluya. Haleluya. Pale tu utakapoweza kupatana na mbeba maono, kwa sababu anayebeba maono anabeba kila kitu cha watu. Haleluya. Anapewa kubeba uzima wao, kubeba amani yao, kubeba baraka zao, kubeba kila kitu cha watu. Haleluya. Iliyopo wewe patana pale mahali. Haleluya. Ukipatana kitu kikubwa kitafanyika maishani mwako. Ukipatana neno kubwa litafanyika maishani mwako. Ikiwa katika maisha yako kuna masumbufu, tafuta kupatana na mtu wa Mungu. Haleluya. Tafuta umoja wa kweli na mtu wa Mungu. Haleluya. Kwa sababu Mungu hawezi kufanya neno lolote tu. Na Mungu hana safari mbali. Mungu haanzi jana tu. Watu wanataka jana tu wapate kitu. Hapana. Safari inakuwa ni ya mbali. Mungu kutana na mtumishi wake. Kuangalia wakati alipokuwa anataka kulikomboa taifa la wana wa Israeli, anakutana na Musa katika mlima wa Sinai. Musa peke yake akiwa tu na kondoo, akazungumza naye, akampa siri ya hiyo kazi. Haleluya, haleluya, haleluya. Waliopatana naye walifanikiwa, waliopatana naye walifanikiwa. Walikuwa sababu ya ile kazi kwenda, walikuwa sababu ya baraka, walikuwa sababu ya kufika kwenye neema. Waliopatana naye, waliokosana naye waliishia jangwani. Hii ndio mstari. Sababu Mungu hafanyaji vitu vidogo, nimekuambia tena. Mungu anapofanya, yeye anajenga ufalme. Yeye Mungu hajengaji mambo ya mtu binafsi. Anajenga ufalme. Haleluya. Anajenga ufalme wake hata kama ingekuwa ni kanisa kadogo, lakini ndipo Mungu alipoanza, anajenga ufalme wake. Haleluya. Kwa ameweka siri katika moyo wa mtumishi wake. Haleluya. Tuko pamoja. Tuko pamoja. Tuko pamoja. Mungu anapoinua nabii, anapoinua mtumishi wake mahali, kusudi lake ni ili watu wapate kupona, kusudi lake ni watu wapate kubarikiwa, kusudi lake ni watu wapate kutokea. Haleluya, haleluya. Mungu amekusudia ubarikiwe. Haleluya, haleluya. Lakini ni mpaka utakapoyakamata vizuri mapatano yako. Haleluya. Angalia, mtu asikuondoe kwenye mapatano yako na mtu wa Mungu. Mtu asikuondoe, mtu asikuondoe. Chochote kinachoinuka kisikuondoe kati ya mapatano yako na mtu wa Mungu. Haleluya. Kwa sababu hutafanikiwa hata kama ungepita wapi. Lakini watakaofanikiwa ni wale ambao watashikana na mtu wa Mungu, watashikana na mtu wa Mungu ambaye amepewa hayo maono. Haleluya.
Lakini ninachokijua, siri ya pekee iko katika kupatana. Haleluya! Wewe uliyepatanishwa na mtu wa Mungu usiogope. Wewe uliyepatanishwa na mtu wa Mungu usiogope. Haleluya! Kwa kuwa kila jambo lako lililokuwa zito linakwenda kuwa rahisi, lililokuwa gumu linakwenda kuwa rahisi. Haleluya! Kila jambo lililo gumu Mungu anakwenda kulibadilisha na kulifanya kuwa rahisi katika maisha yako. Haleluya! Hata kama kuna mambo magumu, Mungu anakwenda kuyageuza. Hata kama kuna njia ngumu, Mungu anakwenda kuzigeuza, kwa sababu umepatana mahali pa ufalme wa Mungu. Haleluya! Wakapewa kupatana. Walipopatana vibaya, wakaanza kujenga mnara, Mungu akashtuka. Hey, haleluya! Umoja wowote Mungu anaushtuka. Tuko pamoja, hata kama ni wa wenye dhambi, umoja huo Mungu anashtuka. Mungu akashtuka kutoka mbinguni, jamaa wanaanza kupatana kujenga mnara na hakuna kitakachowazuia. Watu waliopatana katika kweli hawataweza kuzuiliwa. Ikiwa umekuja kupatana katika hii kweli, hakuna kitakachoweza kuzuia. Baraka zako hazitazuiwa, uzima wako hautazuiwa, amani yako haitazuiwa. Hakuna mtu atakayezuia baraka zako. Tuko pamoja. Haleluya! Wangapi wanataka kuona mema? Hakikisha tu umepatana vizuri. Haleluya! Hakikisha umepatana vizuri. Hakikisha umepatana vizuri na mbeba maono. Haleluya! Haleluya! Kwa sababu maono haya yasingekuwepo ni kwa sababu alibebeshwa mtu wa Mungu. Haleluya! Hata kama nimepita kwenye masumbufu gani, lakini bado Bwana alinibebesha maono haya ili kwamba watu wapate kupona, watu wapate kushinda, kazi za shetani zipate kushindwa, magonjwa yapate kupona, matasa wapate kuzaa. Tuko pamoja. Masikini wawe matajiri. Haleluya! Matajiri wawe na uwezo mkubwa. Haleluya! Shetani hawezi kupata nafasi mahali watu wamepatana na mtumishi wa Mungu. Shetani hawezi kitu mahali watu wamepatana na mtumishi wa Mungu. Haleluya! Hata kama mauti inakuja, inazuiwa. Hata kama hasara zinakuja, zinarudishwa. Tuko pamoja. Kwa hiyo hakuna umasikini, hakuna kufilisika, hakuna kushindwa. Hey! Haleluya! Haleluya! Tuko pamoja. Unataka kushinda masomo, patana na mtumishi wa Mungu. Unataka kuoa, patana na mtumishi wa Mungu. Unataka kuolewa, patana na mtumishi wa Mungu. Unataka afya, patana na mtumishi wa Mungu. Haleluya. Unataka usalama, patana na mtumishi wa Mungu. Haleluya, haleluya. Tuko pamoja. Kijana mdogo mdogo hapa alikuwa anateswa kazini mwake. Mwisho akasema na hiyo kazi sitaki, naenda kwa mtumishi wa Mungu. Haleluya. Akaja kwa mtumishi wa Mungu, nikamwambia kaa hapo na hiyo kazi usifanye tena. Haleluya. Baada ya kukaa akatengeneza njia, akakaa sawa sawa. Alipokwenda walimpa mshahara mara mbili na wakamwambia sasa utafanya kitu unataka. Tuko pamoja. Patana na mtumishi wa Mungu kwanza. Haleluya. Ukitaka kuziona baraka, patana na mtumishi wa Mungu. Usiseme kwetu ni matajiri. Utajiri pasipo mtumishi wa Mungu hautaweza kumiliki. Haleluya. Lakini tajiri aliye na mtumishi wa Mungu atamiliki yeye. Tuko pamoja.
Hiyo ni elimu.
Ukiwa na mtumishi wa Mungu, hata kama ni form 4, hiyo ni elimu. Ukiwa na mtumishi wa Mungu, hata kama umeenda form 6, hiyo ni elimu. Ukiwa na mtumishi wa Mungu. Haleluya. Biashara yako hata kama unauza madini na huna mtumishi wa Mungu ni bure. Lakini biashara kama ni ya nyanya, ukiwa na mtumishi wa Mungu ni mbele. Ikiwa ni ya magari na mtumishi wa Mungu ni mbele. Haleluya. Haleluya. Mungu hawezi kufanya neno lolote. Tuko pamoja? Mungu hawezi kufanya neno lolote, wala msijidanganye. Haleluya.
Mungu hawezi kufanya neno lolote, ni mpaka iweke siri mahali. Akishaiweka siri mahali, kila anayekuja na kujipatanisha anapata baraka zake.
Ukijipatanisha unapata baraka zako. Ukijipatanisha unapata uzima wako. Haleluya. Upatanisho na mtumishi wa Mungu, utaona mabadiliko maisha yako yanatokea. Haleluya.
Kuna mambo gani mazito katika maisha yako? Haleluya, haleluya. Patana na mtumishi wa Mungu, patana naye. Haleluya, patana naye. Moyo wako uambatane. Haleluya. Moyo wako usije ukajitenga wala usitengwe. Haleluya. Tuko pamoja. Ukiambatanishwa na mtumishi wa Mungu, baraka zako zipo,
Amani yako ipo. Hata kama utachelewa zitakuja. Hata kama zitachelewa zitakuja. Hata kama majibu yatachelewa yatakuja. Hata kama utasumbuliwa, lakini utafika kwenye malengo na yale makusudi Mungu aliyokusudia katika maisha yako.
Tuko pamoja, tuko pamoja. Haleluya, haleluya. Mungu hatainua mtumishi wake kwa sababu nyingine yoyote. Ameinua mtumishi wake ili watu wapate kufunguliwa, watu wapate kupona, watu wapate amani, nyumba zipate kufunguliwa, ndoa zipate kuwa salama,
Watoto wapate kuwa watoto, kwa sababu unaweza ukawa na watoto wasiwe watoto, lakini ukiwa na mtu wa Mungu watoto wako watakuwa wa thamani. Utakuwa na watoto ni mmoja ni wa thamani, ni wawili ni wa thamani, ni 10 ni wa thamani, ni 20 ni wa thamani. Mungu atawafanya kuwa wa thamani. Wakienda shuleni watakuwa wa thamani, wakienda vyuoni watakuwa wa thamani, popote watakapokuwepo watakuwa wa thamani.
Haleluya. Ujana si ujana kama huna mtu wa Mungu. Kama unajikata na mtu wa Mungu, unajikata na mambo mengi. Lakini unaweza ukajitia moyo kama hao jamaa hapa, kwa sababu walijitia moyo. Tutengeneze matofali yetu, tuyachome. Wakatengeneza wakayachoma. Wakajenga mnara, tunataka tusalimiane na Mungu ana kwa ana. Shikamoo Mungu wako juu. Na Mungu hakusema hivyo. Mungu alisema zaeni mkaongezeke mkaijaze nchi, sio mkae mahali pamoja. Haleluya. Mnara wa kupinga. Haleluya.
Mungu akashuka. Aliposhuka
Alichafua lugha yao.
umoja usio na kimungu utachafuliwa lugha. Tuko pamoja? Umoja unaoanza pasipo Mungu, lugha itachafuka.
Na mashetani wametumia siasa hiyo hiyo ya Mungu. Tuko pamoja? Wakitaka kuliua kanisa, wanawatenga na mbeba maono. Kanisa litakuwa limekufa. Hakuna namna. Hakuna namna. Kwa sababu maono haiwezi kubebwa na hao watu wote waliopo hapa. Tuko pamoja? Beba maono ni huyu peke yake. Tuko pamoja? Sasa shetani akijua hili kanisa linaenda mbele, ataanza kuwakata hawa watu na mchungaji wao. Kila mmoja aingie maneno ya kumnung'unika mchungaji pasipo hata sababu. Na ukitafuta hapo unalonung'unikia hata halijulikani, lakini ni pepo tu amekukalia. Ili unung'unike, uchanganye na wengine wanung'unike, ufanye na wengine wanung'unike, uanze mnara wako wa Babeli.
Tuko pamoja, tuko pamoja. Lakini wanaotaka kupona, hey, kamata mshika maono. Haleluya! Kesho utaona una gari lako, kesho utaona una nyumba yako,
Unatakiwa kuwa makini. Haleluya.
Unataka kuendelea mbele, kamata mshika maono. Haleluya. Huyo mbeba maono uwe pamoja naye, uwe pamoja naye, uwe pamoja naye. Mungu kile alichokusudia atakupa.
Wote walioshikana na mtumishi wa Mungu Musa walifika kwenye nchi ya ahadi.
Haleluya. Haijalishi walichelewa, lakini walifika. Haijalishi walichelewa, lakini walifika. Haijalishi walitatizika, lakini walifika, kwa sababu walishikana na mtu wa Mungu. Haleluya.
Katika kitabu cha Matendo ya Mitume anasema ni kama vile Musa alivyosema. Anasema Mungu Musa kweli alisema. Kwa maana Musa kweli alisema ya kwamba Bwana Mungu wenu atawainulieni nabii katika ndugu zenu kama mimi. Msikieni yeye katika mambo yote atakayonena nanyi, na itakuwa ya kwamba kila mtu asiyemsikiliza nabii huyo ataangamizwa na kutengwa na watu wake. Yaani hapo hakuna comments. Kama unataka kumfanyia comments Mungu labda ukamfanyie, lakini hapa hakuna comments. Yaani hakuna majadiliano. Haleluya. Ya kwamba Mungu akishainua mtumishi wake, kama wewe hutaki kusikiliza utakatiliwa mbali. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Tuko pamoja?
Kama hutaki kusikiliza,
Utakatiliwa mbali.
usifanye jambo lolote la kukufanya ukatiliwe mbali.
Haleluya. Msikieni yeye katika mambo yote atakayonena naye, kwa sababu huletwa tu na ujumbe. Haleluya. Si lile aliyopewa mtumishi wa Mungu, sio kitu kingine, ujumbe ndani ya moyo wake.
Kuna ujumbe napewa, kuna ujumbe napewa. Haleluya. Kila siku napewa ujumbe tangu mwaka wa kwanza mpaka mwaka wa 8. Haleluya.
Napewa ujumbe, kwa sababu mtumishi wa Mungu pasipo ujumbe ni bure. Ujumbe tu, kwa sababu ujumbe ndio anao tumwa nao. Haleluya. Haleluya.
Ukipatana naye unapata amani yako, ukipatana naye unapata uzima wako, baraka zako zinakuwepo, mema yako yanarudishwa, chochote kilichopotea unapewa tena.
Pamoja. Kitabu cha Mathayo 7:18, 19, 20. Mapatano haya sura ya 18 mstari wa 19 na 20.
Tena nawaambia ya kwamba wawili wenu watakapopatana duniani katika jambo lolote watakaloliomba, watafanyiwa na Baba yangu aliye mbinguni.
Haleluya. Ukipatana na mbeba maono utafanyiwa na Baba yetu aliye mbinguni.
Tuko pamoja? Si mambo tu tukae tupatane kitu fulani hapa. Kuna vitu viwili vipatane. Haleluya. Kuna watu wawili wapatane hapa duniani. Kanisa likiweza kupatana na huyo aliyeagizwa kuliweka. Haleluya. Watu wakipewa kupatana na mbeba maono. Haleluya. Tuko pamoja. Wakipewa,
Wakiomba Mungu anawasikia.
ndio maana hata wewe kwa sababu una mapatano, unapoomba Mungu anasikia, unapoita Mungu anasikia, unapoombea mtu Mungu anasikia. Tuko pamoja,
Tuko pamoja.
Kwa kuwa uko pamoja na mimi, utaombea mtoto wako atapona. Kwa kuwa uko pamoja na mtu wa Mungu, ukiombea mtu mwingine anapona. Watu wanafunguliwa tu. Ndio maana siogopi kumtaja mtu kwamba unaweza ukaombea watu, unaweza ukasaidia watu. Ni kwa sababu najua kwa kupatanishwa zile nguvu zinatenda kazi.
Ni kutengwa katika eneo hilo, kwa sababu utakatiliwa mbali. Biblia inasema mtu huyu atakatiliwa mbali na watu wake. Utaona baraka zinakuacha, amani zinakuacha, uzima unakuacha, unakatiliwa mbali na baraka zako. Haleluya. Mungu akujalie kusimama imara. Haleluya. Wote waliopatanishwa na mbeba maono, leo ni siku ya majibu yao. Haleluya. Leo ni siku ya majibu. Kama ulikuwa hujapatanishwa, ujipatanishe leo. Ni siku ya majibu. Unapokwenda shuleni utafaulu. Unapokwenda nyumbani utafaulu. Kwenye biashara yako utafaulu. Kwa ajili ya kupatanishwa na mbeba maono hayo. Tuko pamoja, tuko pamoja. Tarajia mambo mapya, tarajia mambo makubwa, tarajia mibaraka ya ajabu. Haleluya. Shida itakuwa watu wasio na ufahamu, lakini ufahamu huu upate kuuelewa ni ufahamu ambao unataka kuelewa kwa kina. Haleluya. Ufahamu ambao unatakiwa kuelewa kwa kina, ukipatanishwa na mbeba maono, ndipo baraka zako zitakapokamilishwa. Haleluya. Kitabu cha Kutoka sura ya 5.
Mhiti na Mwamori na Mperizi na Mhivi na Myebusi.
Haleluya. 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 Mungu anasema nimeshuka, lakini hakuna mtu aliyemuona Mungu. Haleluya. Akamwambia Musa, nimeshuka ili nipate kuwapandisha hao watu kutoka katika nchi. Haleluya. Soma mstari wa 6.
Tena akasema, mimi ni Mungu wa baba yako, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo. Musa akaficha uso wake kwa maana aliogopa kumwangalia Mungu.
Endelea.
Bwana akasema, hakika nimeyaona mateso ya watu wangu walioko Misri, nami nimesikia kilio chao kwa sababu ya wasimamizi wao, maana nayajua maumivu yao, nami nimeshuka ili niwaokoe na mikono ya Wamisri, niwapandishe kutoka nchi ile hata nchi njema, kisha pana, nchi ijayo maziwa na asali, hata mahali pa Mkanaani na Mhiti na Mwamori na Mperizi na Mhivi na Myebusi.
Haleluya. Haleluya. Tuko pamoja. Tuko pamoja. Mungu alishuka, lakini kushuka kwake akamshukia Musa mtumishi wake. Haleluya. Alishuka kwa Musa mtumishi wake kwa ajili ya kuleta wokovu juu ya watoto wake, kwa kuwa ameona mateso. Tuko pamoja. Kwa kuwa ameona mateso yao. Haleluya. Tuko pamoja. Ninakuomba sana wakati unapoendelea kujifunza somo hili, haleluya. Tengeneza sauti, tengeneza sauti. Haleluya. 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 Tunamwona Mungu akiwa ameyaona mateso ya watu wake Israeli. Hatuoni Musa ndiye aliyeyaona, hapana, tuambiwi Musa ndiye aliyeyaona. Tunaona Mungu akiwa ameyaona mateso ya watu wake Israeli. Haleluya. Tuko pamoja. Mungu ndiye huona mateso ya watu ndipo akainua mtu. Haleluya. Huona mateso ya watu, na kuna aina ya watu ambao wamejiliwa kuokolewa. Haleluya. Sasa ni juu yako wewe kuamini. Tuko pamoja. Tuko pamoja.
Musa, mimi nimeyaona hayo mateso ya watu wangu. Haleluya. Nimeyaona hayo mateso ya watu wangu walioko Misri. Haleluya. Naye akamwambia, ninakupeleka wewe. Haleluya. Tuko pamoja. Ninakupeleka wewe ili upate kwenda kuwapandisha kutoka katika nchi hiyo, upate kuwatoa katika hiyo nchi, upate kuwatoa katika hiyo mateso. Haleluya. Haleluya. Soma mstari wa 10. Ndio mstari nilikuwa nautafuta hapo kidogo. Mstari wa 10.
Haya basi nitakutuma sasa kwa Farao ili upate kuwatoa watu wangu hao wana wa Israeli katika Misri.
Haleluya. Haleluya. Unaona mambo yanayonenwa hapo? Haya basi nitakutuma wewe. Yaani Mungu anatuma mtu badala yake. Haleluya. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu anapoinuliwa ni badala ya Mungu. Tuko pamoja. Anaposimama unatakiwa kuamini. Anaposimama unatakiwa kusadiki. Haleluya. Kama utasadiki utapata. Haleluya. Ukiamini utapokea. Ukiamini utapokea. Ukiamini utapokea. Haleluya. Tuko pamoja. Anasema mimi nakutuma wewe. Mimi ndio nimeona mateso, mimi ndio nimeona shida, lakini nakutuma wewe. Haleluya. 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 Mimi nakutuma wewe. Naomba uzime hiyo mic. Haleluya. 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 Anasema nakutuma wewe. Akamtuma Musa. Tuko pamoja. Akamtuma Musa ili kwamba akawatoe hao watu. Na target ya Mungu ilikuwa nini? Kuwatoa hao watu kutoka nchi ya shida. Haleluya. Kuwatoa kutoka utumwani. Anasema niwapandishe kutoka katika nchi hiyo. Haleluya. Tuko pamoja. Kusudi la Mungu lisimamishe hapa ili upandishwe kutoka nchi ya shida. Kulikuwa na magonjwa, upandishwe kutoka magonjwa. Kulikuwa na mateso, utolewe. Haleluya. Tatizo ni kutokuamini. Haleluya. Tatizo ni kutokuamini. Tatizo ni kutokuamini. Lakini mtu yoyote anayeamini kuna kitu unaenda kupokea sahihi. Haleluya. Mtu yoyote anayeamini yeye anakwenda kuingia kwenye mema, anakwenda kuingia kwenye baraka, anakwenda kuingia kwenye uzima, anakwenda kuingia kwenye amani. Mtu anayeamini. Tuko pamoja. Mtu anayeamini anakwenda kupokea miujiza. Haleluya. Haleluya. Leo naenda kuombea miujiza. Haleluya. Tuko pamoja. Kwa wale walioamini mbeba maono wanaenda kupokea miujiza. Wanaotaka kuoa wanatakiwa waoe. Wanaotaka kujenga wanatakiwa wajenge. Wanaotaka biashara wanatakiwa wafanye biashara. Wanaotakiwa chochote wanatakiwa mwaka huu mambo yatokee maishani Tuko pamoja. Oh, haleluya. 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 Ninamshukuru Mungu kwa sababu uso wa Bwana unakwenda pamoja na mimi.
Na utukufu wa Mungu uko pamoja na mimi, tayari kwa ajili ya kazi za ajabu na za pekee. Haleluya! Yeyote anayeamini anapokea miujiza yake. Leo ni siku ya miujiza kwa ajili ya mtu anayeamini.
Tatizo ni kwa mtu asiyeamini. Haleluya. Haleluya. Oh, haleluya. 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 Tuko pamoja. Na 4, kitabu cha Kutoka sura 34. Mtumishi wa Mungu Musa baada ya kuongea na Mungu kwa kuwa amepata kibali mbele za Bwana. Haleluya. Kazi ya Mungu sio mchezo mpaka upate kibali mbele za Bwana. Tuko pamoja. Mpaka tena uwe umepata kibali mbele za Bwana, ndipo tena Mungu aweze kwenda na wewe. Haleluya. Sura 34 nisomee mstari wa 10.
Akasema, tazama, nafanya agano mbele ya watu wangu wote, nitatenda miujiza ya namna isiyotendeka katika dunia yote, wala katika taifa lolote, na watu wote ambao unakaa kati yao wataona kazi ya Bwana. Kwa maana ni neno la kutisha nikutendalo.
Haleluya. Usifanye ni mchezo. Kwa mbeba maono Mungu anazo ahadi. Haleluya.
Ya kwamba kwa mkono wake atafanya miujiza ya kutisha ambayo haijatendeka chini ya mbingu. Haleluya! Hata sasa Mungu atafanya miujiza kwa watu wanaoamini kwa namna ile ambayo haijawahi kutendeka chini ya mbingu. Huu ndio wakati wa miujiza. Huu ndio wakati wa ishara. Kama unaamini ishara, huu ndio wakati wake. Haleluya! Mungu ndiye atendaye miujiza kwa ajili ya kumsimamisha mtumishi wake. Sikiliza nikuambie, kwa ajili ya kusimama kwangu mahali hapa, Mungu atatenda miujiza ikiwa unastahili. Mungu atakutendea miujiza ikiwa unastahili. Ikiwa ustahili, unaondoka bila miujiza. Haleluya! Mungu anasema nitatenda miujiza ya namna isiyotendeka chini ya mbingu. Haleluya! Mungu atatenda miujiza ya namna isiyotendeka, miujiza ya namna isiyotendeka. Haleluya! Mungu atafanya juu ya watu hapa.
Tuko pamoja. Si maneno tu, hapana. Mimi sizungumzi juu ya maneno tu. Na wala usikimbie kimbie tu kutaka miujiza na kati wewe huamini. Mtu asiyeamini ambaye hajapatanishwa na mtumishi wa Mungu hawezi kupokea miujiza. Wapokeaje miujiza na unanung'unika? Kawauliza walionung'unika kama walipata miujiza. Wewe mwenyewe una maneno mengi, utapokeaje miujiza? Hiyo miujiza itakuja kutoka wapi?
Lakini wote ambao wako flexible, haleluya, watu ambao ni wepesi, watu ambao hawana mambo yaliyo katika mioyo yao na mtu wa Mungu, watu ambao mioyo yao imenyooka na mtu wa Mungu kama kunyooka na Mungu. Haleluya! Mioyo kunyooka na mtu wa Mungu kama kunyooka na Mungu, hao ndio waweza kupokea miujiza. Tuko pamoja.
Mungu akamwambia Musa, nafanya agano mbele za watu wangu.
Mimi naamini katika miujiza. Haleluya. Hata nisingefika hapa kama sio miujiza. Kila kitu kwangu miujiza tu. Haleluya. Miujiza tu. Ndio maana wengi wanashindwa kunielewa. Miujiza tu. Huwezi kuelewa muujiza. Muujiza ni kitu cha ajabu. Haleluya. Haleluya.
Upate pesa za muujiza, upate makazi ya muujiza, upate manyumba ya muujiza, upate watoto wa muujiza. Kila kitu miujiza, kila kitu miujiza. Mungu afanye ishara maishani. Haleluya.
Akasema, tazama nafanya agano mbele ya watu wangu wote, nitatenda miujiza ya namna isiyotendeka katika dunia yote, wala katika taifa lolote, na watu wote ambao unakaa kati yao wataona kazi ya Bwana, kwa maana ni neno la kutisha nikutendalo.
Hey, haleluya. Tarajia miujiza isiyotendeka. Tarajia miujiza isiyotendeka. Haleluya. Kwa sababu umeamini mtu wa Mungu, tarajia miujiza isiyoneneka. Haleluya. Haleluya. Wangapi wanatarajia miujiza? Si kwa sababu mtu wa Mungu amesema tu, bali kwa sababu Mungu amesema. Miujiza kwa ajili ya maisha, ishara kwa ajili ya elimu, ishara kwa ajili ya maisha, miujiza kwa ajili ya nyumba, miujiza kwa ajili ya maisha. Hey! Haleluya! Haleluya! Piga kelele kama unaamini miujiza. Haleluya! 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 Watoto wa Mungu, tusingeweza kutembea kama sio miujiza. Tusingeweza. Lakini Mungu amesema atafanya miujiza. Mungu amesema atafanya miujiza. Mimi ninajua kuna miujiza uliyoiona katika maisha, lakini Bwana anasema atafanya mingine ya ajabu, ili watu ambao unakaa katikati yao wapate kujua ya kwamba mimi nimekuita, ya kwamba nimekuchagua, ya kwamba nimekuita, ya kwamba nimekuchagua. Mungu atafanya miujiza ambayo hajawahi kufanya. Miujiza ya fedha, miujiza ya kazi, miujiza ya mambo ya maisha yako. Bwana atafanya miujiza katika maisha yako.
Haleluya. Haleluya. Nakushukuru Bwana kwa kuwa nimepata kibali machoni pako,
Nimepata neema machoni pako, na sasa unakwenda kufanya miujiza ya namna ambayo haijawahi kutendeka. Miujiza ya namna ambayo haijawahi kutendeka.
Hey. Mimi sijui jinsi unavyoweza ukapokea maneno haya.
Mimi sijui jinsi ambavyo unaweza ukapokea maneno haya, mimi sijui, lakini mimi nasikia kuiva, nasikia kuiva iva katika maisha yangu, kwa sababu ninaamini miujiza ya Mungu inayokwenda kufanyika juu ya maisha yangu, juu ya maisha yangu, ili ulimwengu wote upate kujua, ili wanadamu wote wapate kujua.
Rabaribikandoromosika.
Huu mwaka unatakiwa uwe na miujiza na ishara za ajabu juu ya maisha yako, juu ya kazi yako, juu ya nyumba yako, juu ya watoto wako, juu ya mkeo, juu ya mume wako, juu ya huduma. Mungu anatakiwa afanye maajabu na miujiza. Oh, haleluya, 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 oh, haleluya, haleluya. Rokaporia bakandolo mosaka. Ni wakati wa miujiza, ni wakati wa miujiza. Naomba using'ae macho, kuwa mshirika wa miujiza.
Haleluya.
Asiyeamini anawezaje akapokea? Asiyeamini anawezaje akapokea? Miujiza ni Mungu anafanya, sio Mmanda anafanya jamani. Miujiza ni Mungu anafanya. Mungu anasema nitafanya miujiza ya namna Kwa sababu kuanzia saa hii utafanya kwangu miujiza ambayo haijawahi kufanyika katika maisha yangu. Mwambie Mungu kwa shukuru kuanzia leo, kwa kuwa utafanya miujiza ambayo haijawahi kufanyika, ambayo haijawahi kutokea. Baba, utafanya miujiza ambayo haijawahi kutokea kwa mume wangu, kwa watoto wangu, kwa mke wangu. Sema mbele za Bwana, kwa kazi yangu, miujiza ambayo haijawahi kutokea.
Maisha yako.
Inuka katika maisha yako. Baba, asante Baba.
Asante mwana. Piga makofi na vigelegele kwa Bwana. Thank you Jesus.
Asante Baba. Asante Baba. Asante Mungu. Tukae ndugu zangu wapenzi. Miujiza ya kila namna ikafanyike leo katika maisha yako.
Ifanyike katika nyumba yako, ifanyike katika mji wako, ifanyike kwenye ujana wako, katika kazi yako. Bwana aachie miujiza, Bwana aachie miujiza isiyo ya namna ya kawaida.
Tazamia mambo makubwa. Huwa watu wanaoamini muujiza wanatazamia kupita kusikopitika, wanatazamia kupokea yasiyofaa, yasiyowezekana kupokea, wanatazamia kuona ambayo hawajawahi kuyaona. Haleluya! Wanatazamia mambo makubwa, yale ambayo hujawahi kuyaona.
Sasa tazamia kuyaona katika maisha yako. Pesa ambazo hujawahi kuzishika, tazamia kuzikamata kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth.
Haleluya, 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 haleluya. Je, unaamini? Haleluya. Mimi kazi yangu ni kuagiza kama ninavyoagizwa. Haleluya. Mungu lazima awapandishe wote kutoka nchi ya shida. Haleluya, haleluya, haleluya. Lazima wote mpandishwe kutoka hiyo nchi ya shida. Hautakaa tena kulialia. Unatakiwa uwe na pesa alafu ulize tu hivi nitafanya nini? Haleluya. Sio uwe na shida, uwe na pesa alafu ulize hivi nitafanyaje? Nitanunua gari la aina gani? Nitatumika utumishi gani mbele za Mungu wangu? Haleluya. Uwe na pesa mpaka uchanganyikiwe.
Tuko pamoja.
Ndivyo Mungu anavyotaka. Sio vitu vidogo vidogo. Mungu hafanyi kazi kidogo kidogo. Mungu ni Mungu mkuu. Haleluya. Ndio maana ukiwa na mawazo madogo madogo, ninakufundisha mawazo makubwa makubwa ili upate kuwa na imani kubwa kubwa.